Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV Habari. Napewa nguvu na PMBet. Jishindie magari pamoja na fedha. Na nini ambacho unatakiwa ufanye? Basi tembelea pmbet.co.tz.
Jina naitwa Asia Shemndolwa, ni mkaguzi wa dawa kutoka TMDA. TMDA ni taasisi ya kiserikali iliyo chini ya Wizara ya Afya yenye jukumu la kulinda afya ya jamii kwa kudhibiti dawa, vifaa tiba na vitendanishi, kuhakikisha kwamba vinakuwa katika hali ya ubora, usalama na ufanisi. Kwa hiyo ina majukumu mengi, mojawapo ikiwa ni kudhibiti dawa na vifaa tiba na vitendanishi ambavyo vinaingia nje ndani ya nchi. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba hivi vifaa vinakuwa, hizi bidhaa zinakuwa zimesajiliwa. Kwa hiyo tunasajili, lakini pia inahakikisha kwamba dawa zinazoingizwa nchini zinaingizwa na, I mean, tunawadhibiti wa manufacturers, wale wasambazaji, importers, kuhakikisha kwamba na wenyewe pia wanakuwa wamesajiliwa, wanafahamika, na wengine wanakuwa na akaunti kwenye taasisi yetu. Lakini vile vile TMDA haijaishia hapo tu, tunasajili majengo, premise zile au zile warehouse ambazo zinaingiza vile vifaa tiba, zinaingiza zile dawa, kuhakikisha kwamba zile dawa au vile vifaa tiba vinahifadhiwa kulingana na taratibu au kunakuwa na ile miongozo ya utunzaji. Ukisha kwa mfano kama ile premise inakuwa imesajiliwa, lakini mbali na kusajiliwa, mle ndani kuna requirement ambazo zinatakiwa ziwepo, ikiwepo air condition au feni, kuhakikisha kwanza zile bidhaa kuna nyingine zinaharibiwa na hali joto. Kwa hiyo zihifadhiwe kwenye mazingira ambayo ni rafiki, haiwezi kuharibika. Lakini vile vile huwezi kuleta bidhaa ukaiweka chini tu sakafuni. Kwa hiyo pia tuna hakiki ile eneo unaenda kutunza zile dawa, au zinakaa kwenye pallet au zinakaa kwenye shelf. Lakini pia sisi tunatoa vibali vya uingizaji dawa na vifaa tiba nchini, kuhakikisha kwamba vile vinakuruhusu wewe kuingiza bidhaa yako. Yote hayo ni kwa ajili ya kudhibiti ile ubora wa ile bidhaa unaoingiza, kuhakikisha kwamba inakuwa salama kwa watumiaji. Na tunaendelea pia kwenda mbele zaidi kuhakikisha kwamba zile dawa zikiwa zimesajiliwa sasa zinakuwa zimehakikiwa ubora. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama TMDA pia kuzidi kuelimisha jamii kwamba dawa unaoitumia ni vizuri uhakikishe kwamba hii dawa imesajiliwa, na sisi ndo wasajili wenyewe, kifaa tiba kimesajiliwa, kwa sababu katika zile process za kusajili kile kifaa au ile dawa ndipo pia tunapitisha kwenye maabara yetu kwa kufanya uchunguzi wa kuhakikisha ule ubora upo. Kwa mfano, unaweza ukakutana labda na aidha ni Amoxil, dawa inaitwa Amoxil, au ukakutana na dawa inaitwa Paracetamol. Mle ndani kunakuwa na sisi tunaita strength au kunakuwa na ile nguvu. Kwa mfano, paracetamol ina miligramu 500. Tunapopeleka kule maabara tunaangalia kweli hii dawa ni sahihi kwa mtumiaji, kwa maana ile miligramu 500 iliyoambiwa kwamba imo ni kweli, tunahakikisha kwamba ile dawa imo kwa kupima. Lakini pia katika kufanya ule uchunguzi tunaona hii dawa pia haiwezi kumdhuru nini mtumiaji, kwa maana ni pale ambapo tunahakiki ule ubora wake. Madhara ya kutumia dawa ambayo haijasajiliwa, ule ubora unakuwa haujathibitishwa. Kwa hiyo inaweza ikakuumiza figo zako, ikakuumiza afya yako. Kwa hiyo ni vizuri tuko hapa pia kwa kuelimisha jamii kwamba kutumia dawa ambazo hazijasajiliwa zinaweza zikaumiza afya yako. Lakini pia kuna swala la vifaa tiba. Tunaposema vifaa tiba, tunasema ni zile bidhaa zote ambazo zinatumika kwenye matibabu, kwenye uchunguzi, vifaa vyote vikubwa ambavyo viko hospitalini, kwa mfano x-ray machine, x-ray machine, zile CT scan, vifaa vidogo kwa mfano gloves, syringe, Kuna taulo zile za kike, kuna mipira ya kiume, hizo zote ziko kwenye kundi la vifaa tiba. Kwa hiyo hivi vifaa tiba pia huwa tunavisajili, lakini pia huwa tunavichunguza ubora wake kabla havijaanza kutumika. Kwa hiyo tunaelimisha jamii, lakini kwenye masoko pia haya unakuta kuna mfanyabiashara pengine ukamkuta na kitendanishi. Kitendanishi ni vile vinavyopima malaria kama MRDT, lakini kuna hizi biolines zinazopima HIV. Kwa hiyo hivyo vyote viko kwenye grupu la nini, la vitendanishi. Sasa vitendanishi kuna vingine vinakuwa kabisa ni vya serikali, na kama kimeandikwa ni cha serikali, ina maana kinatakiwa kikutwe kwenye mazingira ya serikali, aidha kituo cha afya, zahanati au hospitali za serikali. Lakini unaweza ukaenda kwenye maduka ya watu binafsi ukakuta imeandikwa kabisa ni mali ya serikali. Kwa hiyo hushauriwi wewe labda mfanyabiashara mdogo kuichukua ukaenda na wewe ukaiuza kwa lengo tu la wewe labda kujipatia faida, kwa sababu hiki kimelengwa kikatumike na wananchi, lakini hospitalini. Sasa unapouziwa kwa bei nafuu, wewe ukaona tu upate faida uende ukakitumia au ukakiuze tena, ina maana unakuwa umekiuka taratibu na sheria. Kwa hiyo unaweza ukachukuliwa hatua. Kwa hapa kama hizi dawa ambazo chache tumeziweka hapa ku display, kuna ambazo zimesajiliwa, kuna ambazo hazijasajiliwa na kuna vitendanishi au vifaa vya serikali. Kwa hiyo tunawaelimisha kwamba hiki ni cha serikali, utakiwi wewe kuwa nacho. Tunatakiwa tukikute serikali, hospitali za serikali tutakikuta kule, tutatibiwa kule. Na hii ambayo haijasajiliwa basi itakudhuru afya yako, sio sahihi kutumia dawa ambayo haijasajiliwa. Lakini zile ambazo zimesajiliwa pia zinakuwepo. Kwa hiyo bidhaa zote hizi hapa kwa ujumla sisi ndo tunazidhibiti kuhakikisha kwamba zinakuwa bora na salama kwa watumiaji. Hivi unaweza ukavikuta hata private, kwa maana private kitakuwa yani, ningeweza kukuonyesha kile cha serikali kimeandikwa kabisa cha serikali, umeona eh? Sasa kama kimeandikwa cha serikali, yani MSD wamekiandika kwamba hii ni mali ya serikali, basi tukikute katika hospitali ya serikali. Lakini hivi hivi wapo wafanyabiashara wakubwa ambao wanaviuza, lakini chenyewe hutakikuta kina ile nembo ya serikali. Kwa hiyo wale wanaouza jumla, ina maana hata hospitali za private zina uwezo wa kununua na kwenda kuvitumia kwenye hospitali zao. Lakini usinunue kile ambacho kimeandikwa kabisa cha serikali, kwa sababu hiki tutakikuta kule hospitalini na kitumika katika mazingira yale.
Kuna watendaji ama watumishi wa wizara sio waaminifu na vinapenya vya serikali vinauzwa hospitali nazo, mshawahi kuwakamata?
Ndio maana kuwakamata kabisa hatujawahi kuwakamata, lakini wale ambao unakuta tunawakuta navyo mara nyingi tunawapa onyo kali, lakini tuna mbali ya kuwapa onyo kali pia unakuta tunawapa onyo kali wakati mwingine kwa kuambia tutafunga biashara. Unampa onyo la kwanza, lakini ukimkuta nacho wakati mwingine unampa onyo lingine, aidha hata kwa kisheria huwa kuna zile faini kwamba kwa mujibu wa sheria kifungu namba fulani kukutwa na mali ya serikali ni kosa. Kwa hiyo kosa hili linaendana na sambamba na adhabu hii. Imekuwa hivyo. Lakini pia hatuendi moja kwa moja tu kwenye kumpiga faini. Tunampa onyo, inapoelekea tunampiga faini, lakini kuna wakati mwingine inapobidi pia tunafungua shtaka na mahakamani.
Sasa mshawahi kuwauliza wanavipataje? Mshawahi kuwauliza wanavipataje? Si za serikali. Ina maana kuna watu wanawauzia
Kuna namna inawezekana vinakuwa vinatoka kwa hivi.
labda kutokana na urahisi wa bei, si ndio?
Sio urahisi wa bei, ni basi tu unajua watu wanakuwa na tabia tofauti tofauti, lakini tunawachukulia sheria na kuna namna wenyewe wanajua wanapenya nao vipi, lakini sisi kama mamlaka tunajitahidi kwa uwezo wetu mkubwa kudhibiti, japokuwa bado kuna hiyo mianya vinakuwa vinakutwa mitaani, lakini bado tunaendelea kuelimisha jamii na tunaendelea kuwaelekeza.
Umetuambia hapa kuna dawa mfano ambayo zilikuwa zimesajiliwa na zingine hazijasajiliwa, unaweza kutuonyesha?
Kwa mfano kuna dawa hii hapa, dawa hii hapa na dawa hii hapa ni dawa aina moja. Hii hapa imesajiliwa, lakini hii huko haijasajiliwa, Vega haijasajiliwa. Kwa hiyo hii ubora wake umethibitishwa, na Ukitaka kujua ni kwa namna gani hii tunasema imesajiliwa, unaweza ukaingia kwenye website yetu ya TMDA, utaenda kipengele cha dawa. Kwa hiyo utaona ukishaingiza ile jina la dawa, taarifa zote za ile dawa zinakuja pale. Kwa mfano imetengenezwa lini, ina expire lini, mtengenezaji ni nani, ile jina la dawa halisi ni dawa gani, vitu kama hivyo. Unapata taarifa zote za dawa. Lakini kama nitaingiza dawa hii hapa ikaja tu blank, haionyeshi zile taarifa za dawa, imetengenezwa na nani, imetengenezwa wapi, imetengenezwa lini, inaisha lini, ni toleo namba ngapi. Kwa hiyo hiyo dawa usipoipata pale, ina maana inakuwa haijasajiliwa. Lakini pia sisi hizi dawa tunapeleka kwenye maabara yetu kubwa. Kwa hiyo wakati tunapima tunaona kabisa kwamba hii dawa ina kile kiasi cha dawa kinachotakiwa. Kwa hiyo hii dawa ni bora kwa matumizi. Na pia kuijua kwamba hii dawa imesajiliwa, wakati mwingine unaweza ukaangalia hii paki yake. Hapa inaweza ikaandikwa TMDA, lakini kuna reference number hapa zinakuja. Wakati mwingine inaweza ikaandikwa TAN. Wakati mwingine kama zile ambazo zilisajiliwa wakati tukiwa TFDA, utaweza kukuta imeandikwa hapa TFDA. Kwa hiyo hii yote inakuonyesha kwamba hii dawa imesajiliwa. Lakini kuna nyingine pia zinaweza zisiwe zimeandikwa hapa. Sasa kwa kuingia kule kwenye website yetu unaweza ukaona kwamba taarifa zake zipo, kwa hiyo hii dawa imefanya nini, imesajiliwa. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaweza ukaigundua. Lakini kabla hujaenda hata maabara au hujaangalia hizi secondary pack na primary pack, unaweza ukakutana na dawa kama hii. Dawa hii pia haijasajiliwa. Kwa sheria na taratibu zetu, dawa ili isajiliwe hapa inaweza ikawa imeandikwa lugha ambayo kwetu inatakiwa, kwa mfano Kiingereza, au kute imeandikwa labda Kiswahili, japo si nyingi nyingi unakuta ni Kiingereza. Sasa ukiangalia dawa hii hapa haina mahali popote ambapo imeandikwa lugha ya Kiingereza wala hata lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo moja kwa moja kwa muonekano wa nje tu dawa hii inakuwa haijasajiliwa. Itakuwa imesajiliwa kwa huko nchi ilikotoka, lakini kwa Tanzania inakuwa haijasajiliwa. Kwa hiyo unaweza ukaigundua kwa kuingia kwenye mfumo wetu, website yetu, unaweza ukaigundua kwa kuangalia hata hii pack, primary pack, muonekano wa nje yani. Kwa kiasi kikubwa sisi kama mamlaka tunasema tunafanikiwa. Tunafanikiwa kwa sababu tunakutana nazo na tunakuwa na kaguzi za mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunaangalia kipi kiko sokoni na kilichoko sokoni ni bora kwa matumizi ya jamii. Kwa hiyo tunakuwa na kaguzi za mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya nini, kudhibiti. Na pale ambapo tunazikuta huwa tunachukua hatua kama ambazo nimezitaja hapo awali. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na tunazikuta japo sio kwa kiasi kikubwa. Kwa kuleta ule uelewa katika jamii, huwa tunakuwa na vipindi mbalimbali vya redio, tunakuwa tunaelimisha, lakini pia huwa tunakuwa na elimu kwa umma, huwa tunatoa elimu kwenye jamii kwa kuzitambua dawa hizo na kutoa angalizo za kununua dawa ambazo nyingi wanakuta watu hawajanunua kwenye vyanzo sahihi. Anaenda pengine mfanyabiashara analetewa dawa tu mkononi ananunua. Kwa hiyo pale ambapo umenunua kwenye vyanzo sahihi, uwezekano ni mdogo wa kuweza kununua dawa ambayo haijasajiliwa. Lakini kikubwa tunachokifanya ni kuelimisha jamii kupitia vipindi vya redio na kuelimisha jamii kupitia pia elimu ambayo tunaitoa maeneo mbalimbali, elimu kwa umma, na kuzidi kuwasisitiza kwamba wanunue dawa maeneo ambayo ni maeneo sahihi. Tunaposema maeneo sahihi ni eneo, ni duka ambalo au mahali ambapo huyo mtu ana usajili, lakini pia anatambulika. Anatambulika kwenye, yani kama mfanyabiashara ambao sisi tunamtambua na tumemsajili. Na pia anaponunua ni vizuri pia anunue, ahakikishe anapata zile nyaraka za manunuzi, kwa sababu zile nyaraka za manunuzi endapo atakuja kucomplain kwetu akawa na receipt au ana invoice, kwa mfano kama ni mfanyabiashara, inatusaidia sisi kurudi sokoni, kwa sababu atakuwa ameweka address zake, kuanza kutrace kuona kwamba hii dawa ilinunuliwa duka fulani, na tunaenda pale tunakagua, tunaweza tukazibaini Lakini kama hatujazibaini zimeisha, sasa ni wakati mzuri kwetu sisi kuweza kuchukua hatua stahiki kwa yule mfanyabiashara ili inakuwa fundisho kwa wengine.